Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe wapendwa. Ni muda mwingine, ni fursa ingine ambayo Mungu imempendeza Mungu mimi kukaa na kutengeneza ujumbe huu alionipa ili nielimishe mtu. Kama umesubscribe, ninakupa asante, na kama bado hujasubscribe ama wewe ni mgeni katika hii channel, ninakukaribisha sana kuwa pamoja nami hadi tamati. Amen. Please don't usisahau kusubscribe na kulike, na utapata kujifunza mafunzo mengi, utafunguliwa kupitia hii channel, utapata maarifa kupitia hii channel, utapata baraka kupitia hii channel, maisha yako yatabadilika kupitia hii channel. Amen. So twaenda moja kwa moja hadi somo letu la leo ambalo linazungumzia malaika na ishara. Wengi wanajua malaika ni nani na wanatumika aje, na mmeona, mmesoma katika Biblia pia mmeona vile Mungu alivyokuwa anawatumia ama anavyotumia malaika kuleta ujumbe, kupigania mtu na pia kulinda mtu. So moja kwa moja tutaanza. Malaika ni kiunganishi kati ya binadamu na Mungu. Mungu anapotaka kutuma ujumbe anatumia malaika. Unapoomba ulinzi, Mungu hushusha malaika wake, kama vile kitabu cha Zaburi kinasema, atakutumia malaika wako akutangulie usije ukajikwaa mguu wako. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo, Abraham aliona watu watatu akawalaki. Kumbe alikuwa na laki malaika. Na Biblia inatuambia kuwa tunaweza kukaribisha mtu kumbe ni malaika. Tunaona walikuwa wanakuja katika Biblia nyakati nyingi. Malaika hao walikuwa wanakuja kwa fomu ya kibinadamu. Yaani walikuwa wanakuja kibinadamu. Tuangalie maandiko katika katika kitabu cha Mwanzo ambayo ni Genesis chapter 18 or sura ya 18. Biblia inasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kwa laki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, kwa maana mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Amen. Tunaona Abraham anakaribisha hao watu, anawapa maji wanawe na anawapa chakula pia wajiburudishe. Amen. Anawatengenezea chakula ili waburudike. Na ndiyo maana Biblia inasema tunaweza karibisha malaika pasipojua. Huja kama watu, huja kama wenzetu. Wengine huja wakiwa na uhitaji fulani. Amen. Usingoje malaika ashuke kutoka mbinguni juu ana mbawa zake ashuke ndipo uamini ni malaika. Hapana mpendwa. Mungu hutumia mtu yeyote. Mtu hutumia mtu usiyemjua kwa msaada wako, kwa kumkaribisha nyumbani mwako, kwa kumkaribisha malangoni pako. Huenda unaweza karibisha malaika pasipo kujua, na hizo ni baraka. Amen. Tusome katika Mwanzo bado mstari sura ile ya 19 inasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlango pa Sodoma. Lutu akaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke.
na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja. Wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Amen. Unaona, Abraham na Lutu wanakaribisha malaika. Malaika hawa wanawaachia baraka. Amen. Mpendwa, kuwa mzoefu wa kukaribisha watu, kuwa mzoefu wa kukaribisha watu malangoni pako, kuwalisha, uwavishe. Hivyo ndivyo Mungu anatumia malaika siku za sasa. Usingoje malaika ashuke, kama nilivyosema, usingoje malaika ashuke kutoka mbinguni ndipo useme Mungu ametuma malaika, ndipo useme Mungu ametukumbuka na kututumia malaika. Hapana, huja kama binadamu, na kama una yale macho ya kiroho ya kuangalia, basi huenda ukakosea. Amen. Nitaenda kwa ishara. Utajuaje kuwa malaika yuko na wewe? Wakati mwingine malaika huja kiroho. Mungu hututumia malaika na huja kiroho. Watu wengi hawajui ishara hizi. Watu wengi hawajui kuziona ishara hizi. Amen. Ni nini kitakufanya ujue kuwa uko na malaika? Your guardian angel is near you. Ama malaika ametumwa kukuletea ujumbe fulani. Ni ishara gani utaziona? Amen. Ishara ya kwanza, kama uko katika kiroho, umeweka mziki wako au umeweka nyimbo za injili pale, kuna nyimbo utaanza kuirudia rudia, utaipenda sana, itakusisimua sana. Utaacha nyimbo zingine ukasikilize tu hiyo moja, ukaisikiliza, ukairudia, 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 yaani hauchoki nayo, una kiu sana ya kusikiza hiyo nyimbo. Hiyo ni ishara ya kwanza kuwa malaika wa Mungu wako pamoja nawe. Amen. Ishara ya pili ni kusikia tu hauko peke yako. Ndiyo, uko chumbani peke yako, lakini unaanza kusikia, unahisi ni kama mtu anatembea, ni kama kuna uwepo fulani. Katika kitabu cha Luka, Biblia
Pandisi moto.
inasema malaika alipomtokea Maria kulikuwa na utukufu, utahisi uwepo fulani.
Pandisi.
Amen. Malaika pia katika Luka yenyewe tu ama Mathayo ukisoma, malaika pia alimtokea Zekaria.
Moto.
Alimtokea Zekaria na akamwambia usifadhaike wala usiogope. Unaona kuna msisimuko fulani huwa mtu unasikia kama ni baridi ama utasikia joto. Mpendwa, hizi vitu ninashuhudia maana nimezoea kuwa nao karibu. Malaika wamezoea kunitokea kila mara kwa mara wakileta ujumbe wa Mungu. Wamezoea kunitokea kila mara, ndiposa nimengependa kuchukua fursa hii kufunza mtu ambaye huishi katika maisha ya roho lakini hajui malaika hajawahi, ama hata akikutokea hujui ishara. Mwili unasisimka, unapata msisimko, unahisi hauko peke yako. Kuna ubaridi fulani au joto mwilini tu. Kama vile wakati mwingi malaika wanaponitokea nikiwa katika maombi ama nikiwa katika kusikia nyimbo za Injili, huwa nasikia ni kama moto unanichoma miguuni. Unaposongesha huku miguu, moto huo unaendelea, ni kama unakuunguza lakini hauungui. Amen. Hiyo ni ishara tena kuwa malaika wako pamoja nawe. Ishara ingine ni kuona images.
All of a sudden you just see flashes. Yaani vivuli vivuli zinapita ni kama kwa ukuta. Ukitupa macho huoni tena. Ukikaa kidogo unapata ni kama mtu anapita lakini huoni. Amen. Ukiwa katika roho, maana malaika ni roho.
Mom.
Na ndiposa unaona katika Biblia mwanzo walikuwa wanatokea kama binadamu, na hata Yohana Revelation katika New Testament pia walikuwa wanatokea kama binadamu.
Mom. Mom, taka simu.
Amen. So lazima mpendo ujue ishara hizi. Ni lazima uzijue ishara za malaika ili wanapokutokea usiwe na wasiwasi. Mungu hututumia malaika wa ulinzi wakatulinde. Wakati tunapoomba ulinzi kutoka kwa Mungu, mfano mzuri tutatumia Zaburi 91. Biblia inatuambia Mungu hututumia malaika watutangulie tusije tukajikwaa miguu yetu. Amen. Malaika huja kama wajumbe, kama vile alivyoletea Mariamu ujumbe kuwa atazaa mtoto. Amen. Akaletea Zakaria ujumbe. Malaika huja kutuletea message, kutulinda. Na wakati mwingine tunapoomba, tunapoingia katika vita, tukamwambia Mungu, shukisha malaika, shukisha jeshi la malaika. Mfano mzuri ni Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 17. Elisha akamwambia Gehazi, walio nasi ni wengi kuliko wale unaowaona. Amen. Ina maana kuwa Mungu hutumia watu wake, jeshi la malaika, watupiganie wakati tunapoona kuna vita vya kiroho. Tunapomuomba Mungu hutushushia malaika wa vita wakatupigania. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua ishara hizi. Ni muhimu sana kuwa na mazoea ya kukaribisha watu kwako. Usipuuze ujumbe huu. Abraham, Lutu walikaribisha malaika pasipo wao kujua. Na wewe mpendo, huenda hii message ni yako. Huenda ujumbe huu wa leo ni wako. Umezoea mtu akikuja aingie kwako. Umezoea kujifungia, umezoea kuwa wewe kama wewe. Karibisha mtu kwako, usione ni mchafu. Mungu anaweza tumia mtoto au mtu anaweza tumia mtu yeyote ambaye ana uhitaji akaja kwako ukampuuza. Kumbe huyo ni malaika. Unapomkaribisha pasipo kujua, atakuachia baraka, na unapomfukuza, mikosi na malaana inaweza kuandama. Ninatumai mtu amepata kujifunza kitu. Ninatumai kuna mtu amejifunza. Ninatumai kuwa Mungu anaachilia baraka leo. Ninatumai Mungu anawachilia malaika wa ushindi, malaika wa kukupigania. Amen. Malaika wa kukushindia vita, malaika wa ulinzi, malaika wa kukuletea baraka siku ya leo, malaika wakaache uponyaji. Mungu anawatumia kukuletea kitu cha baraka, kukuletea miujiza mpendwa. Tatizo lililokuwa linakusumbua, unapomaliza kuangalia hii video, wacha Mungu akakutendee, wacha Mungu akakubariki, wacha Mungu akakujibu kwa kile chote ambacho umeomba na unaona hakuna jibu. Wacha ujumbe huu ukabadilishe maisha yako na ukawe wa baraka na miujiza. Amen. Please don't forget to subscribe and share. Amen.
Alianguka tena.